Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Shalom TV. Ni tarehe 26 ya mwezi wa 6, Jumapili nzuri kabisa, na niko hapa kuletea update ya mambo ambayo yamejiri hapa FPCT Shalom Temple. Na kama unavyojua tarehe 21 tumekuwa na semina nzuri sana ya afya kwa wamama na mabinti, na semina hii imeendeshwa na daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi toka hospitali ya rufaa ya Nkinga, Daktari Tito Amos Chaula, na nitakwenda kuongea naye mawili matatu kuhusiana na mambo yaliyojiri katika semina hii ya afya, semina ambayo imekuwa nzuri sana, wamama wamebarikiwa, na atakwenda kutujuza mambo gani yamejiri katika wiki hii kwa kifupi, na fuatana nami Erudi Sabuholo hapa hapa Shalom TV. Bwana asifiwe daktari.
Amina, amina.
Labda kwa mtu anayekutazama kwa mara ya kwanza hapa anataka kujua unaitwa nani na vitu kadhaa.
Mimi naitwa Dr. Tito Chaula, ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi kutoka hospitali ya Rufaa Nkinga.
Sawa, anataka kujua mtazamaji hapa mambo gani yamejiri katika juma hili katika semina ya afya kwa wamama na mabinti.
Tunamshukuru Mungu, katika juma hili tulikuwa na mambo mengi mazuri kwa wanawake na mabinti. Tulifundishana masomo mengi likiwepo mzunguko wa hedhi, namna gani ya kupanga uzazi kwa njia ya Mungu na njia sahihi za kupanga uzazi. Tuliwafundisha mambo hayo, lakini tulifundisha pia namna gani ya kujitunza kama mwanamke sehemu za asili, ili wasiugue magonjwa kama UTI sugu, fungus, kwa sababu kumekuwa na mafundisho mengi potofu ambayo yanawasababishia magonjwa kadha wa kadha. Kwa hiyo hayo tuliwafundisha vizuri sana na tulifafanua pia kwa uzuri afya ya mwanamke ni kitu gani, kwa sababu inahusisha mwili, akili na jamii kwa ujumla.
Sawa, tumeona katika semina tangu ulipoanza ulikuwa ukipata ukitoa muda wa maswali, na tunataka kujua hapa pengine maswali mengi ambayo wamama wamekuwa wakiuliza, wamama lakini pia na mabinti, yani yalilenga vitu gani ambavyo vitatupa picha kwamba pengine labda ni vitu gani huwa vinawasumbua.
Kulikuwa na maswali mengi na kimsingi hatukuweza kufanikiwa kumaliza yote, muda ulikuwa utoshi. Lakini kama unavyosema kuna maeneo ambayo yalielekezwa sana. Eneo la ujauzito kutoka, kukosa ujauzito ni maeneo watu wana maswali mengi sana. Lakini pia kwenye mambo ya uzazi wa mpango watu wana maswali mengi sana. Hayo maeneo ya namna ya kujitunza kama wanawake kwenye usafi pia kulikuwa na maswali mengi mengi sana. Kwa hiyo tulijibu maswali hayo, maeneo hayo na maeneo mengine ambayo walikuwa wanatuuliza magonjwa ya zinaa kwa wanawake, kwa nini yako zaidi na vitu kama hivyo, mahusiano. Kwa hiyo tulijibu maswali yote yanayohusu afya ya mama au na mabinti kwa ujumla.
Sawa, katika wiki hiyo kuna siku mbili ambazo mliteua kwa ajili ya kupima saratani ya mlango wa kizazi. Tunataka kujua hapa pengine mwitikio na kwa namna gani ulivyoenda, watu waliogundulika ambao ni wazima. Hebu tupe takwimu kidogo.
Nashukuru sana. Baada ya mafundisho yale na hasa baada ya kufundisha juu ya saratani ya mlango wa kizazi, hitaji kubwa lilionekana, hatuwezi kuwafundisha tu watu na wasipate huduma. Kwa huduma hii ililetwa na huduma ilikuwa bure. Kwa hiyo tulifanikiwa kuwapima kina mama 169 kwa siku mbili. Tulianza Ijumaa na Jumamosi jana, tukapima mama kama hao, na kina mama watatu walikuwa wana mabadiliko ya awali kabla ya saratani. Kwa hiyo tutaenda kuwatibu wiki ijayo, na matibabu na yeye pia ni bure. Kwa hiyo ina maana hawa mama kama wasingepata huduma hii, baada ya miaka michache wangeweza kuanza kupata dalili za saratani, na pengine wangeweza kama wakichelewa kufika hospitali wangeweza kufa kwa saratani, jambo ambalo linatibika na linagundulika mapema na wataendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini pia tulikuwa na kina mama wengine ambao walikuwa na magonjwa mengine, magonjwa ya njia ya uzazi, magonjwa kwenye kibofu, maumivu. Tuliona wakina mama zaidi ya 130 nje ya wale 169. Kwa ujumla kama kina mama 300. Na eneo la wamama mambo ya uzazi lilikuwa linaongoza sana. Kwa hiyo tumeshauri wale wakuja hospitali, tumewaelekeza, wengine tuliwaandikia dawa wakatumie, alafu baadaye watatupa taarifa kama waendelee, tutawaita hospitali kwa vipimo zaidi.
Sawa, nini unataka kuongea ukiwa kama mtumishi kwa swala zima la mtu wa kanisa kupendelea kupima mara kwa mara?
Upimaji ni mpango wa Mungu. Mungu wetu anapenda kila wakati, anasema zitafakarini njia zenu. Hiyo ni check up. Kwa hiyo kila siku kama Wakristo ndio maana tunasali, Tunasoma neno, tunafanya check up ya maisha yetu na mahusiano yetu na Mungu. Je, tunatembea kwenye barabara ya Mungu? Hali kadhalika kwenye afya ya mwili lazima upime kuangalia kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu mwili unakumbana na vitu vingi. Tunakula vyakula ambavyo vingine vinaathiri, tunaweza tukawa tunaumwa magonjwa ambayo huna dalili yoyote. Kwa unapofanya check up ndipo unagundua niko sawa au kuna kitu chochote cha kufanya sawa. Kwa mfano umegundua uzito umepitiliza, haihitaji dawa, ni kwenda kufanya mazoezi kupunguza uzito. Usipochukua hatua, baadaye mafuta yatakaa kwenye mishipa ya damu, mafuta yataenda maeneo ambayo hayafai, mtu anakuta baadaye anaanza kuwa na pressure. Ukiwa na pressure inasababisha maharibifu kwenye macho, inaharibu moyo, inaharibu figo. Mtu huyu baadaye anakuwa, lakini kitu cha kwanza angezuia ni kufanya tu mazoezi na angefanya check up, kupima tu urefu na uzito. Kitu chepesi kabisa.
Sawa, tumalizie kwa kutoa wito wako sasa kama daktari ambaye umeokoka na mtumishi kwa maana ya ustawi wa kanisa. Unafikiri pengine sasa tukiangazia swala zima la semina kwa namna ilivyokuwa na ulivyoona mwitikio na kiu ya wale uliokuwa unawahudumia.
Mimi niwashukuru sana na niwapongeze kina mama wa Kahama na Shalom Temple na makanisa mengine, kwa sababu tulipokea makanisa mengine nje ya FPCT. Kwa niwapongeze wote waliokuja. Mwamko ulikuwa ni mkubwa sana. Watu walikuja wengi zaidi ya 300 na kidogo, na walikuwa wana shauku, unaona wana kiu ya kujifunza kupata kitu. Ukisema karibuni kwa maswali, yani una mpaka muda hautoshi. Unaona kweli darasa mko pamoja, watu mko pamoja, wanaelewa, wanataka kuelewa zaidi. Kwa hiyo nimeona kuna uhitaji, kina mama wanahitaji elimu. Na kama tulivyoanza hata siku ya kwanza tuligundua kwamba tatizo kubwa kwenye afya ya mama na mabinti iko kwenye ufahamu, elimu. Kwa hiyo kuna kazi kama kanisa kuendelea kutoa elimu, na sisi wataalamu tutajipanga mara kwa mara, kama ambavyo tulikuja hapa tulikuwa tunakwenda na redioni, tunawafikia walioko mbali. Kwa hiyo na sisi tutaandaa vipindi redioni, tutakuwa tunafundisha, lakini tunazungumza na mchungaji pia. Tunatarajia kurudi tena kufanya hizi semina siku za usoni.
Sawa, wewe ni kiongozi mkubwa wa ngazi ya kitaifa kwenye dini, kwenye kanisa letu la FPCT. Pengine ni semina yako ya ngapi kama hii kuifanya kwa maana ya nchini, au umeshawahi kushuhudia ikitolewa kwenye makanisa?
Kwa kweli niwe mkweli, binafsi kwenye kanisa letu FPCT sijashuhudia semina ya namna hii. Na mimi mara ya kwanza waliponieleza sema tunafanyaje, lakini Mungu alinisaidia nikajaribu kuona, kwa sababu unakuwa na elimu ile ya kitabuni ya kufundisha wataalam, lakini namna ya kufundisha elimu hiyo kwenye jamii inahitaji tena utafute njia nyepesi zaidi waweze kukuelewa. Lakini nilipofika niliona ule umuhimu. Kwa kweli inaweza kuwa ni semina ya kwanza. Mimi kama mganga mkuu na mkurugenzi wa idara wa kanisa, nitoe wito kwa makanisa mengine waandae semina ya afya ya uzazi kwa wanawake na mabinti. Ni kitu muhimu sana. Wanawake wanapitia changamoto nyingi kwa sababu ya kutokuelewa tu. Kanisa hatusemi, wanafundishwa mtaani, wanafundishwa elimu sio sahihi, na wanapata magonjwa na wanapata changamoto. Niliwaambia kuna baadhi ya magonjwa yanawasukuma hata kutoka nje ya imani. Kwa hiyo ni muhimu sana makanisa, na sio FPCT tu, tunajua kuna wasikilizaji watatusikiliza. Niombe sana makanisa yote yaandae vipindi vya afya ya uzazi. Watu wafundishwe uzazi wa mpango vizuri kwa namna ya kimungu, wafundishwe namna ya kujitunza wakiwa kwenye hedhi, wajue namna gani ya kutumia njia za kimungu wazae watoto vizuri. Hayo mambo yatawasaidia sana sana. Namna gani wajisafishe wasipate UTI, wasipate fungus. Haya ni mambo mepesi, hayahitaji fedha, yanahitaji ufahamu.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Shalom TV, huyo aliyetoka kuzungumza ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi toka hospitali ya Rufaa Nkinga, na amezungumza mambo kadha wa kadha kama ulivyomsikia. Endelea kufuatilia Shalom TV. Mungu akubariki.